Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Ndugu waandishi wa habari, uongozi wa chuo cha Power Computers, wageni mliopo, jamani, habari za asubuhi. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi wa chuo cha Power Computers kwa kuingia ubia na taasisi ya kimataifa ambayo inaitwa International Computer Driving License Africa. Kwa kifupi, mkuu wa chuo cha Power Computers amejaribu kuelezea kwa undani umuhimu wa mafunzo ya kompyuta katika kiwango cha kimataifa. Hii nafasi ambayo wameipata ni nafasi nzuri wakati serikali na viongozi mbalimbali wanaongelea kuhusu kukuza uchumi kupitia viwanda. Katika harakati hii, chuo cha Power Computers kimeona umuhimu wa kutoa vyeti vya kimataifa, na kati ya vyeti hivyo kimojawapo kikiwa ni International Computer Driving License. ICDL ni cheti ambacho sasa hivi ndio kinaongoza dunia nzima kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kompyuta. Na ni kwa sababu gani kinaongoza? Kwanza kabisa, taasisi ya ICDL inatoa mtaala mmoja dunia nzima. Cha pili, inatoa material ambayo inatumika kwa ajili ya mafunzo haya dunia nzima. Cha tatu, kila mwanafunzi ambaye anajiunga na vyuo ambavyo vimesajiliwa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ICDL wanafanya mtihani mmoja dunia nzima. Kwa hiyo ICDL inafanya kazi kubwa, na tumeonelea ni vyema ili kuleta ufanisi Tanzania tuweze kujiunga na tumeingia ubia na Power Computers. Wamebobea kwa ajili ya kutoa mafunzo ya IT kwa nyanja mbalimbali na wanahusika kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kukuza uchumi. Na sasa ICDL inapenda kuwaongezea dhamani hili wakati wanaandaa vijana kuingia kwenye soko la ajira waweze kuwa na ufahamu mkubwa. Ningependa kuangazia ya kwamba vijana wa Tanzania wana nafasi nzuri kama vijana wengine duniani. Lakini sasa hivi tunaona hiyo fursa kuna mapungufu. Na hayo mapungufu ndio hayo ambayo taasisi ya Power Computers imeonelea vyema kuingia ubia na sisi ili katika hii nyanja ya IT ama TEHAMA ili tuweze kupunguza ile gap. ICDL makao yake makuu ni nchini Rwanda, Kigali, lakini kwa Afrika Mashariki kila nchi ina ofisi, na kwa Tanzania tuko mtaa wa Lumumba, jengo la ushirika. Kenya wana ofisi yao, Uganda wana ofisi yao, na haya mafunzo yanawalenga Watanzania wote. ICDL inafanya kazi na serikali kwa ajili ya kuandaa sera za ICT. Inafanya kazi na taasisi za kielimu, kwa mfano Power Computers, kwa ajili ya kuleta mtaala wa dunia huku nchini ili vijana wetu waweze kupata fursa kukua katika nafasi nzuri ya ajira duniani. Wakati tunaongelea ICDL, sijui ni wangapi wanafahamu ICDL, lakini ningependa kutilia mkazo kitu kimoja. ICDL Inaongeza nafasi za ajira. Na sasa hivi Tanzania inaelekea Tanzania ya viwanda, inawapa vijana wa Tanzania ufahamu mkubwa kwa ajili ya kutumia kompyuta kupitia vitendo. Utakuta watu wengi wamesoma kompyuta lakini hawana ufahamu mkubwa wa kuweza kutumia kompyuta. Kwa hiyo tunapenda kuwahimiza ya kwamba kwa sababu sasa Power Computers imeingia ubia na ICDL, vijana waweze kuenda kule, Watanzania waweze kuenda Power Computers wakapata mafunzo haya kwanza kwa bei nafuu, kwa sababu wakisafiri kwenda nje hiki cheti kina gharama kubwa sana, lakini tumeonelea ni vyema kwa sababu ya hali ya uchumi wetu tuweze kuingia ubia na Power Computers ili waweze kupata hicho cheti cha kimataifa kwa gharama ndogo ambayo itawasaidia. Masomo ya ICDL yanatolewa katika ngazi za module. Tuna introduction program ambazo tunasema ni Digital Citizen na Digital Citizen. Tuna modules ambazo tunasema ni base modules ambazo ni Computer Essentials, Online Essentials, Word Processing na Spreadsheets. Vile vile tuna intermediate modules ambazo zinawalenga watu ambao wako makazini, kwa mfano waandishi wa habari, mnahitajika kupata elimu ya digital marketing na online collaboration ambayo itawasaidia kwa shughuli zenu kucollaborate virahisi kwa ajili ya mawasiliano. Pia tunatoa mafunzo ya IT security, presentation, ICT in education na computational thinking. Vile vile ambao wako makazini tunatoa mafunzo ya ngazi ya juu tunasema ni advanced modules ambazo ni advanced word processing, advanced spreadsheets, advanced databases na advanced presentation. Ukisoma mafunzo ya ICDL ina maana ya kwamba unatambulika kitaifa na kimataifa. Napenda kuwahimiza Watanzania waweze kujiunga na Power Computers ili waweze kupata mafunzo haya yaweze kuwasaidia katika shughuli zao za kila siku ambazo tunasema ni za kujenga uchumi wa Tanzania ambao sasa hivi tunaangazia mambo ya viwanda. Asante sana.
Kwa ujumla ametoa ofa ya module moja bure kwa kila mwandishi wa habari ambaye atakuwa radhi kusoma hii ICDL. Kwa hiyo katika hili naomba kwa wale ambao watakuwa tayari, tutachukua majina yao na contacts zao kwa ajili ya kuwasiliana nao. Modules ambazo zimetajwa zinamfaa kila mtu, mfanyakazi, mfanyabiashara, mkulima, mwanafunzi, kwa ngazi yoyote, kazi yoyote ambayo wataifanya. Kwa hiyo tunawakaribisha kwamba kuna modules nyingi ambazo zingefaa, lakini unaweza ukaonana na mtaalamu hapa akakusaidia ipi ambayo ingekuwa bora kwa wewe mwandishi wa habari. Kwa hiyo katika hili tunaomba ushirikiano wenu na karibuni sana kwa ajili ya hiyo module moja ambayo ungependa kuisoma bure kutoka Power Computers. Asanteni sana.
Maswali yenu. Kuna karatasi ambayo mtapewa iko hapo nyuma huko. Kwenye hiyo karatasi kuna kozi zote tunazozitoa, na upande wa nyuma peji yote nzima imezungumzia ICDL, imejibu swali la gharama, imejibu pia swali la ni muda gani inachukua, imegawanyika mara ngapi. Majibu yatakuwepo kwa ujumla wake hapo. Swali la kutambulika, recognition, kama nilivyosema awali ni kwamba chuo kimesajiliwa na VETA, pia tunatambulika na ICDL Africa, NCC Education ya Uingereza, ABE ya Uingereza. Tunatambulika na tuna certificate kwenye haya ambayo nimeyazungumzia. Ningeongezea kidogo alichokuwa anazungumzia ndugu yangu hapa kwamba ni vizuri unapopika chakula uonje kabla hujampa mtu, Kwa hiyo ili na wewe muweze mkawa mabalozi wetu kuhusu hii ICDL, ni vizuri kweli hata na nyinyi mngechukua hapo moja mkaisoma. Kwa wale ambao watakuwa interested kuchagua kozi mojawapo kati ya zilizoandikwa, module moja kati ya zilizoandikwa hapo, nitaomba basi atuachie jina lake na namba ya simu ili tuweze kuwasiliana zaidi. Tuna madarasa mpaka ya jioni, kwa hiyo itawezekana wewe uweze kusoma. Swali nyingine ndugu zangu wapendwa, kwenye hizo brochure kuna majibu ya maswali mengi sana ambayo mnaweza mkayahitaji yako huko.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.